Yes, haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpenzi mtazamaji wangu, ninakukaribisha tena kwa ajili ya kujifunza na kuelewa mambo mbalimbali yale ambayo yako katika ulimwengu huu yanayosumbua na yale ya baraka pia. Kutokana na kila ambacho Mungu ananiambia kila wakati, nami ninapenda kukufundisha ili ipate kukusaidia na kufahamu kuwa nini ni nini, hata kama kuna mambo yalikwisha tokea, lakini wewe ambaye upo sasa ninayezungumza na wewe unaweza kujifunza na kuelewa. Naitwa mtumishi wa Mungu Injinia Mwarukila kutoka Upatanisho International, Dar es Salaam, Tanzania. Leo nataka kuzungumza juu ya maagano, maagano ambayo huwa yanatenda kazi, maagano yanayogharimu, maagano yanayoweza kuinua na kuna maagano yanaweza kufisha. Ninazungumza juu ya maagano kwa sababu liko tukio mbele yetu ambalo limetokea, na napenda pia kutumia nafasi hii kuwapa pole wote waliopatwa na majanga pale Kariakoo, wale ambao ni wazima na wale wako katika matibabu na wale ambao wamepotezwa ndugu zao, basi ninawapa pole kwa sababu ya hiyo shida imejitokeza. Ninapozungumza juu ya maagano, ninazungumza pia kupitia eneo hilo ambalo limetokea pale Kariakoo. Maagano ni kitu ambacho kinaweza kikaharibu maisha ya mtu ghafla ghafla. Kwa mfano kama ajali za magari, ajali za nini, za moto, ajali kama hiyo ya jengo, huwa zinasababishwa na maagano katika wale waliokusudiwa ndani ya yale maagano. Kuna watu ambao wanaweza kuingizwa katika orodha ya yale maagano, na wakati tukio linafanyika, wale wote ambao wamekusudiwa ndani ya yale maagano hawawezi kuponyoka. Lakini ikiwa kuna wale ambao hawakukusudiwa juu ya maagano yale, wanaweza kuponyoka wakatoka salama. Biblia inazungumza juu ya watu wawili ambayo hata wakati mwingine nimekufundisha juu ya mtu anaitwa Ibrahimu na mtu mwingine anaitwa Lutu. Ibrahimu na Lutu. Biblia inamzungumza Ibrahimu kuwa ni mtu ambaye alifanya maagano na Mungu. Alikuwa mtu wa agano la Mungu na Mungu alimpenda, na ikabidi Mungu awekeze kwa Ibrahimu sana kwa gharama kubwa na kumlinda sana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na mchezo kuzingatia maagano ya Mungu kuyafanya. Hakuwa na mchezo. Hata saa ingine alifikia kiwango cha kutomshirikisha hata mke wake, wakati anaona kwamba mazingira haya angekutana kipingamizi, aliamua kufanya mwenyewe. Kwa nini? Alifika kiwango kikubwa sana cha kumtii Mungu na kufanya maagano kwa viwango ambavyo ni vikubwa. Acha dunia ya leo, watu wakiambiwa juu ya maagano wanachukulia mizaa, wengine wanaanza kulalamika, wengine wanaanza kuongea tofauti kinyume. Wacha nikwambie mtazamaji unayenitazama, mambo ya Mungu yako serious sana, tofauti na vile unavyofikiri. Yako serious sana, lakini pia hata mambo ya kishetani yako serious sana kuliko vile ambavyo unavyofikiri. Sasa narudi pale katika maagano. Wakati ulipoendelea, kukawa na jambo linatokea mbele. Sikia nikwambie, maagano yanapokuwepo, muhusika aliyekusudiwa hawezi kujua kuna nini mbele kinatokea. Ni sawasawa na unaponunua mbuzi au ng'ombe na unamlisha vizuri, lakini kuna saa unajua utakuja kumchinja. Saa ya kuchinjwa hatajua, lakini atajua saa ile na kichinjwa ndio atajua, oh, kumbe kuna wakati huu ndio wakati wa kuchinjwa. Lakini angejua mapema angetoroka na asingeonekana hilo eneo. Lakini wache nikwambie juu ya maagano, Lutu wakatengana na Ibrahimu, lakini maeneo Ibrahimu alienda ni maeneo salama.
Maeneo aliyoelekea ni maeneo salama, kwa sababu alikuwa na maagano ya Mungu na kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa amepangana naye tayari, amemweka kwenye programu zake. Kunapotokea jambo la hatari, lazima amwepushe kwanza, awe salama, kwa sababu agano lake na Mungu ni kubwa, liko kwenye viwango vikubwa sana. Lakini Lutu, Biblia haimwelezi kama alifanya agano lolote na Mungu. Hakuna mahali alifanya agano na Mungu, lakini alikuwa amebarikiwa, alikuwa tajiri na alikuwa ni mtu aliyefanikiwa sawasawa na Ibrahimu. Sasa iko hivi, Mungu alipojua ya kwamba kuna maagano mabaya yanataka kutenda kazi, kuna roho zinataka kutenda kazi, na lazima ya kwamba kuna watu wasiokuwa na maagano ya Mungu wataangamia, na kipengele hiki kikampata Lutu. Lutu akaingia ndani ya kile kipengele. Biblia inasema kukatokea vita juu ya wafanyakazi wao, wakaanza vita, wakapigana wafanyakazi, lakini mauzi yale yakaingia ndani ya wakubwa wenyewe, yaani Ibrahimu na Lutu, wakayapokea nao wakashindwana, wakabidi wagawane, wasambae, kila mtu aende njia yake, kila mtu aende njia yake. Sikia nikwambie, njia ambayo Lutu alienda ilikuwa ni njia ambayo ni ya kwenda kuangamia, ni njia ambayo inakwenda katika maangamizo. Kwa Lutu alipoenda Sodoma, Biblia inaeleza kwamba kulikuwa na mabonde tena mazuri yenye malisho mazuri ya mifugo, na kwa sababu hiyo wakati huo kulikuwa na utajiri mkubwa, watu walikuwa na utajiri mkubwa wa mifugo, wana utajiri ulikuwa ni mifugo. Kwa na Lutu alikuwa na huo utajiri wa mifugo, na Biblia inasema katika mabonde ya Sodoma kule yalikuwa na malisho mazuri sana. Kwa hiyo kuchagua Lutu kwenda Sodoma ilikuwa ni kitu kizuri machoni pake, kwamba anaelekea upande ambao una malisho mazuri, lakini hakuijua hatari ya kwamba kuna kesho Sodoma na Gomora zitaangamizwa. Hakujua. Hakujua Sodoma ile itakuja kuwaka moto. Hakujua. Alijihesabia tu katika kiwango chake cha kutunza mali yake, cha kumiliki mali zake, alihesabia upande huo, na hivyo akawa na mtazamo wa malisho. Hakuwahi kujiuliza kwamba hivi Sodoma na Gomora ni salama kimaisha? Je, naweza nikaishi vizuri pamoja na malisho yapo mazuri sawa, lakini mji huo ni salama? Akili na ufahamu huo hakuwa nao, ulikuwa umefungwa. Kwa nini? Hakuwa katika maagano ya kimungu ambayo yangempatia taarifa za kimbingu. Ndio maana nasema hivi kwa ajili gani? Kuna watu katika lile jengo lililoanguka Kariakoo siku hiyo hawakwenda. Kuna watu hata walipata dharura zingine hawakwenda, na wanabiashara pale hawakwenda. Kwa nini? Agano linakataa asiende kwenda, asiende kuangamia. Agano la Mungu linamkataza asiende kwenye lile jengo. Kuna wengine hata walikuwa wanatamani kwenda kununua bidhaa pale, lakini siku hiyo kuna uzito wa moyo uliingia. Kwa nini? Agano linakataa, kwa sababu tayari katika mbingu jengo lile lilikuwa likwisha andaliwa kuanguka siku hiyo. Nasikia nikwambie mtazamaji wangu, hakuna kitu ambacho huwa kinatokea bila kuandaliwa kwanza katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vinaandaliwa hata mwaka kabla, kuna vitu vinaandaliwa hata miezi kadhaa kabla, kuna vitu vinaandaliwa siku kadhaa kabla, kuna vitu vinaandaliwa masaa kabla ya tukio kutokea. Hakuna kitu kinachotokea hapo kwa hapo. Vitu vyote vinavyotokea, viwe vizuri, viwe vibaya, huwa vina maandalizi katika ulimwengu wa roho. Vilikwisha kuandaliwa na wahusika wa hilo jambo wamekwisha kuandaliwa. Kama ni eneo ambalo watu wataumia na watu watakaoumia kwenye hilo eneo tayari wamekwisha andaliwa. Kama ni eneo ambalo ni la baraka, tayari watu watakaoshiriki ile baraka wamekwisha andaliwa.
Kwa hiyo kunapotokea jambo kutokea, tayari wale wahusika walioandaliwa wanakwenda kwenye ile eneo la tukio. Anaweza kwenda tu kujisikia kwenda. Kuna mtu anaweza kujisikia tu sikuwa akajisikia kusafiri, kumbe ndio anaenda kupata ajali na akafariki. Akasema tu nilikuwa najisikia tu nisafiri, moyo ulinituma kusafiri, moyo tu, kumbe ndio ameshaandaliwa namna yake ya kwenda kuisha. Lakini kama hayo ni maagano ya giza yanayomaliza watu, lakini maagano ya Mungu kazi yake ni kuwaepusha. Ukiwa kwenye maagano ya Mungu unaepushwa na madhara yanayokuja au yaliyotengenezwa mbele yako. Ibrahimu akaepushwa na maangamizi ya Sodoma. Mungu akampatia direction nyingine, aelekee upande mwingine. Lakini Lutu ambaye hakuwa na maagano alipewa direction ya kwenda Sodoma, na Sodoma ilikuwa na siku chache iungue moto, iteketee.